Kwa uimbaji, kwa kuomba, kwa kujitoa, kwa kutoa sadaka, kwa chochote kile, kwa huduma kama hii ya kuwa mchungaji na whatever.
Ndio. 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 Mm. Mm.
Chochote kile unataka utumike, cha kwanza kinatakiwa kiokoke ni mdomo.
Ndio. Ni mdomo.
Yale yanayokutoka yaweze kuwasaidia watu.
Ndio. Oh yes.
Kama hauna maneno mazuri ya kusaidia watu, bado namhitaji Mungu amtume malaika alete kaa la moto aguse mdomo wako, aguse kinywa chako.
Mm. Yes. Ndio. Amen. Yes, Papa.
Labda hapo ndipo unaweza ukawa sawa sawa.
Mm.
Lakini kama mdomo wako bado haujaokoka, una maneno yasiyofaa, my dear, bado unahitaji kumwita Mungu akusaidie.
Yes, man of God. Mm. Yes.
Wokovu haujakufikia.
Amen. Funua sai, man of God.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ujue namna gani una mdomo wako uweze kutoa vitu ambavyo vinampendeza Mungu na wanadamu.
Ndio. Yes, Papa.
Uweze kutoa vitu ambavyo watu wakisikia wanasema wow, I wish ningekuwa karibu na huyo mtu.
Mm. Mm. Yes. Yes, Papa.
Mdomo. Mwambie jirani yako mdomo.
Ndio. Mdomo.
Mdomo kama haujaokoka, basi mwanangu, bado una safari ndefu kumuona Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Cha kwanza mdomo.
Saidi Papa. Mm.
Mimi nasema mdomo una present yale yaliyoko ndani yako.
Mdomo. Ndio. Yes.
Mdomo unawasilisha yale yote unayoyawaza, yale yote uliyoyafikiria na yale yote unayotegemea kuyafanya.
Amina. Amen. Mm.
Lakini pia mdomo unatoa historia ya maisha yako. Lakini pia mdomo unatoa kiroho chako ukoje ndani.
Yes. Mm. Ndio Papa.
What fills your heart kinatokea kwenye mdomo.
Mm. Yes, man of God.
Mdomo ukiwa, tukiona unazungumza vitu ambavyo ni sensible, tunajua huku uko smart.
Ndio. Oh yes.
Tukiona zungumza vitu vya ajabu ajabu, basi tutakudharau, kwa sababu si tu mdomo, sio utani, ni kile kilichoko ndani yako.
Ndio. Mm. Ndio.
Bible inasema ya ujazayo moyo ndiyo yanayotoka.
Yes. Mm. Ndio.
Hayautoki kwa miguu, yanautoka kwa mdomo.
Yes. Amen.
Mwambie jirani yako uwe makini na mdomo katika jina Haleluya.
Funua sana. Uwe makini na mdomo la Yesu aliye hai. Haleluya.
Tunaona hapa Isaya akawekewa nini?
Mm. Mm. Kala moto.
Kaa la moto.
Ndio.
Alipowekewa kaa ya moto, Biblia inasema Mungu, huyo malaika akasema, na uovu wako umeondolewa.
Mm. Mm.
Kumbe midomo ikiwa safi, uovu wa mtu unatoka.
Yes. Amen.
Akasema na midomo yako na uovu wako umefanyaje? Umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Leo dhambi yako imefunikwa.
Kinachofanya dhambi isionekane ni wokovu halisi halali unaopatikana kwa mdomo wako.
Mm. Oh yes.
Kwa hiyo mtu huhangaiki kumjua yeye ameokoka au hajaokoka, ni rahisi sana, ni kuangalia kile anasema na watu.
Mm. Ndio. Mm.
Bwana asifiwe. Ni kuangalia vile akikaa na watu, amesikia ubaya wa watu, vile anachanga karata zake kuhakikisha wale watu hawaangamii bali wanainuka.
Amen. Mm. Mm. Yes, man.
Ukiona anachanga karata zake kuhakikisha wanaangamia, bado huyu mtu hajasimama sawa sawa.
Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gusa mtu mwambie mdomo.
Mdomo.
Mungu akubariki.
Oh yes.